Naam, karibu tena mtazamaji. Ni jana tu pale tulianza na taarifa ya kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa pale alipotoa amri ya kuua wahalifu ambao watakaopatikana mjini Mombasa, amri ambayo sasa imeibua hisia tofauti kwa wengi. Mwanahabari Hussein Mohamed anadadisi swala zima pamoja na kuangalia suluhu mwafaka katika vita dhidi ya uhalifu mijini.
Wale si watu wa kushikwa, wamepatikana ndiye huyu ako na hiyo bunduki, maliza yeye hapo.
Ni kauli ambayo sasa imekuwa ndio mjadala na mada kuu kwa wengi. Amri iliyotolewa na kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa baada ya shambulizi la Likoni. Mashirika yasiyo ya kiserikali yakiongozwa na Muhuri yalitokeza mapema hii leo kupinga vikali matamshi hayo.
As human rights organization, we demand that the leader, Nelson Marwa, withdraw his remarks and apologize to Kenyans.
Tukio kama hili litaleta hofu kubwa sana kwa wakazi, si wa Likoni, ni kaunti ya Mombasa nzima.
The investigators, the judges, and the executioners. That is not the country that Kenyans determined in 2010 when they passed the Constitution of Kenya.
Si mara ya kwanza amri hii kuwahi kutolewa. Aliyekuwa waziri wa usalama mwendazake John Michuki ili kukabiliana vikali na kundi haramu la Mungiki ilimbidi kutumia njia mbadala. Hata hivyo, wataalamu wa masuala ya usalama wanapiga vikali swala zima, wakilitaja lisiloangazia maono ya Kenya.
Because we are not a banana republic. This country is governed by the law. So if you authorize shoot to kill, which means you're opening a Pandora box, which is, you are just giving a blank check to the security apparatus so that they can kill anyone they want.
Kwa maafisa wa polisi lisilobudi hutendwa. Kwa upande mwingine, majuto ni mjukuu. Je, suluhu ni ipi?
That particular issue of the anti-terrorism training, they can, in fact, go as far as Western Europe or America. They must be a trained people, trained personnel, so that they can tackle the issue at home.
It is the responsibility of the government to study, not kill. Shoot to kill is not a solution. How many people will you kill? Okay? And the more you kill, people will come, because it's an ideology believing that when I am killed, I will go to paradise. So it's an issue of changing people's ideology.
Usalama ni hazina kubwa kwa Wakenya kote nchini, na hii si mara ya kwanza kwa suala hili kuchipuka. Swala ibuka ni kuwa iwapo maafisa wa polisi wanatelekeza hatua hii, je, wataweza kuepuka lalama za kutumia mamlaka yao vibaya na kuchangia mauaji ya kiholela kama ilivyokuwa hapo awali? Na je, idara zingine za kisheria ikiwemo afisi ya mwendesha mashtaka, afisi inayosemekana kulegeza kamba, zitawajibika vilivyo kuhakikisha kuwa wahalifu hawaachiliwi huru kutokana na kesi kuendeshwa kiholela au ufisadi kutumika kuwaachilia wahusika huru? Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.